Wakashika mawe ili wakampiga mwanamke, maana alikuwa amekutwa na uzinzi. Lakini Biblia inasema wakamchukua yule mwanamke wakampeleka kwa Yesu Kristo. Walipofika pale wakamwambia, je, mwalimu, mwanamke huyo amekamatwa akizini, na mtu aliyezini lazima apigwe mawe mpaka uwawe. Yesu akawaangalia, kisha akasema ya kwamba ikiwa miongoni mwenu hakuna mtu mwenye dhambi, au wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Biblia inasema ya kwamba wala hayuko hata mmoja aliyebakia pale, manake wote walionekana akiwa na dhambi. Ngoja nikwambie, inawezekana wewe leo ukasema mimi sio mzinzi, lakini umekuwa ni mtu wa kutukana matusi. Inawezekana wewe leo ukasema mimi sio mwasherati, lakini umekuwa ni mtu wa dharau, umeshinda kumfuata Bwana, umeshinda kufanya ibada. Biblia inasema ya kwamba hayuko mwanadamu ambaye anaweza akawa amekamilika bila kuwepo na Yesu ndani. Na ndio maana siku ya leo Yesu anakuletea habari njema ya kwamba badilisha maisha yako. Umesahau kufanya ibada, umesahau kumwabudu Bwana, umesahau kumwimbia Bwana, umeyatenda matendo yasiyofaa, umegombanisha ndoa za watu, umetukana watoto matusi makubwa, umeachilia laana kwa watu wengi, umefanya uwizi na dhuluma, umedhulumu watu na maisha yao, umedhulumu fedha za watu, umefanya dhambi za ukabaji na ubakaji nazo umefanya. Lakini hayo yote mpendwa, kuna wakati na mwisho wake. Kuna wakati na mwisho wake. Kuna wakati ambao mpendwa utalala kwenye kaburi, hautaweza kuinuka tena. Lakini ukimpokea Yesu atabadilisha maisha yako, atabadilisha muonekano wako, ya kwamba tuliokuja mahali hapa sio kwamba tulizaliwa kwenye wokovu, sio kwamba tunamjua Yesu tangia ndani ya tumbo ya mama zetu, bali tulitembea kwenye dhambi. Nasi ni vijana kama nyie, wapo mama kama nyie, wapo wazee kama nyie. Tulitembea katika dhambi, tulifanya mambo mabaya, lakini ukafika wakati tukaachilia ndani ya mioyo yetu, tukapiga magoti tena, tukamwita Bwana. Ninatamani siku ya leo ukabadilishe maisha.